Mjue kwamba nyinyi ni sehemu muhimu zaidi ya nchi ya Kenya. Nyinyi ndio mlimpigania uhuru hapa Nyeri. We all know Dedan Kimathi, nikiwa vice president, nilienda nikajaribu kutafuta mahali kaburi yake iko, hata pale Kamiti nikatafuta nikatafuta, na bado tunatafuta, kwa sababu mzungu alihakikisha hatutajua hata amezikwa wapi. Kwa hivyo nyinyi ni lazima mulinde uhuru wetu. Mko tayari? Mko tayari? Tukiamrisha useme maandamano, mtakuwa mbele. Wangapi atakuwa tayari jameni? Kwa sababu lazima maandamano ni haki yetu ya kikatiba. Hakuna ambaye anaweza kututunya. Si Kenyatta alisema hakuna anaweza kututunya hiyo. Kutunya mzungu hakuelewa kutunya nini. Kwa hivyo haki yako, kipengele cha 37 kinasema uko na uhuru wa kufanya maandamano, wa kufanya ingine inaitwa picketing, bora usichukue jiwe na kumpiga mwenzake. Ni hiyo tu. Kwa hivyo na polisi nao safari hii ndio wenyewe wamevinyiliwa zaidi. Sijui kama mnajua walimu, askari jeshi, askari polisi, kwa mpangilio wa insurance yao ya kupata matibabu kwa hospitali ni lazima waende sijui dispensary aitwaje hiyo, sijui Bliss. Wakitoka hiyo the highest they can go ni hospitali inaitwa Nairobi West. Kwa hivyo wengi hawapati matibabu. Kila mtu Kenya analia, na ndio mimi nasema kama walikuwa kidhani Raila ndiye anajua maandamano, sasa ni raia wenyewe ndio watajitokeza, ndio watajitokeza, kwa sababu hatuwezi kila mahali kuwa tunaumizwa na tunajua haki zetu za kikatiba. Mimi nitasimama na vijana wetu wa Gen Z, nitasimama na wao. Kwanza hakuna mwingine Ruto ajaribu kuwashika tena, ajaribu. Mnanisikiliza? Nasema Ruto ajaribu kushika Gen Z tena. Sasa ataenda hata Raila akilia juu ya wapi, wataenda pamoja. Si namna hiyo? Mko tayari? And we mean it. Yaani tarehe 25 Juni ndio tumepata ukombozi. Vijana wa Kenya walileta ukombozi, wakasema nyinyi tumechoka na nyinyi mnaharibu nchi yetu na maisha ya keshowe mmeharibu. Huyu kijana huyu mnene huyu kijana wa mheshimiwa wa Laikipia, si unaona ni photocopy yake, si ni photocopy hii? Walikataa. Asema Mwangi Kiunjuri, wewe kaa huko na Ruto yako, mimi sitaki mniharibie maisha yangu. Atawasalimia na atawapa wasalimie dakika moja. Wapi hiyo microphone? Hiyo kijana Gen Z, maisha ni yao. And I'm saying Ruto hatajaribu tena. Hawezi. Hawezi, amejua. Sema jambo.
Narumoro eh? Narumoro ah. Central eh? Central ah. Gen Z eh? Gen Z ah. Kororia, kororia, kororia. Kororia, kororia, kororia. Aya, sasa tuko hapo na mzee.
Sasa hiyo kororia kororia hiyo sijasikia sema tena.
Sasa mimi mnaniona venye niko, nimekuja nikiwa nimefuata mzee wetu Kalonzo Musyoka ambaye ni His Excellency Kalonzo, na si ameshika Riggy G, na anajui Riggy G mkono juu. Haya basi, sasa mnajua wenye walipangia Riggy G kumtoa. Sasa mzee alikuwa hapo, lakini sasa niwaulize aje, sababu mnajua the father of faith Abraham, si ndio? Abraham wakati aliangalia akaona baba yake anaabudu Dagon. Dagoni akianguka anavunjika mkono. Dagoni akianguka anavunjika shingo. Dagoni akianguka anavunjika mguu. Sema ni Ibrahimu aliondoka akaanza kuaibisha baba yake, akasema baba yangu anaabudu Mungu haoni, haonji, hapumui, hasaidii. Sasa kama budangu ameenda pande ile ingine anasaidia mwenye atusaidii. Sasa mimi nikaa huko. Kwani mimi ni fara?
Asante.
Nakaa kama fara? Jabatikere nema.
Nema.
Oguo jigana nĩ kũrũ.
Nema.
Nema. Nema.
Nema.
Na nĩ mũĩ rwĩmbo. Mwathani takĩrore wone ndirĩ no. Kaĩ mũtoĩ rwĩmbo rũu?
Thank you.
Mwathani takĩrore wone ndirĩ no ngĩnjigĩte ngoro-inĩ.
1 minute. Patia Mwangi mwingine hapo dakika moja. Simama hapo onekane dakika moja. 1 minute, alafu tutampatia Mama Miano, tutampatia PK. Awasalimie dakika moja.
Gen Z oye! Gen Z oye! Andũ a nyũmba itũ oye! Mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Mwangi wa Wangai na ithuĩ nĩ ithuĩ Gen Z.
Huyu ni Mwangi wa Mungu. Nasema Mwangi wa nani?
Na ithuĩ twĩ thutha na ithuĩ nĩ itungati. Na bũrũri ũyũ nĩ witũ na gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Na twakinya 2027 rĩ, niĩ nĩ niĩ ngahota kũmũingatĩra Kĩũnjũrĩ gĩtĩ-inĩ kĩu aikarĩire. Tondũ gĩtĩ gĩkĩ rĩ, nake gĩkĩrĩ kĩa nyina wa mũndũ, ĩtigitũ ithuothe. Andũ a Narumoru ĩ matirutĩte ciana ithomu.
Asante. Thank you. Ngoja Mama Miano, thank you so much.
Watu wa Narumoru hoye! Watu wa Nyeri hoye! Watu wa Laikipia hoye! Leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Ukituona hapa tukiwa na mzee wetu His Excellency Kalonzo Musyoka, tumekuja kwa lugha moja ya kusema Kasongo must go. Twasema tena Kasongo must go. Mungu awabariki sana.
Thank you, PK.
Watu wa Narumoru oye! Watu wa mlima oye!
Amenyonga kitu yake.
So nasema kwa majina naitwa Charles Nyawera PK. Mimi nimetoka Laikipia na mimi ni rafiki yenu hapa Narumoru. Tumekuja na kauli moja kusema mlima ishikane, tushikane na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tutengeneze serikali yenye haitapika chapo. Tutengeneze serikali yenye itatengeneza SHA, itatengeneza masomo, haita adapt vijana, itatusikiza na ituweke pesa mfukoni. So niseme nimeshukuru sana watu wa Narumoru, tuendelee kushikilia serikali yenye inakuja.
Thank you. Thank you. Mama youth leader, dakika moja apatiwe.
Asanteni.
Mama youth leader, tuapie jina. Aha. Hata wasichana wetu lazima tuwafunze sasa wachukue.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Narumoru hoye. Kwa majina naitwa Florence Koskei, Laikipia West Youth Leader. Na Laikipia tuko pamoja na Kalonzo na tunasimama kidete na anayesimama na wananchi. Ama ni aje watu wa Narumoru?
Thank you.
Tunasimama na wanaosimama na sisi, maana wanajua mashida zetu. Ama ni aje?
Ndio.
Mr. Kalonzo, karibu sana Laikipia, Kongoi Agetajin.
Kongoi, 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 kongoi. Thank you. Thank you. Ngoja Mheshimiwa Robert awasalimie, lakini kabla hiyo wangapi anapokea salamu za Riggy G? Kusema kweli. Nikitamuona kesho pengine nimpatie salamu. Namwambie mnamunyita kabisa. Na hakuna mchezo. Raundi hii ni ukombozi. Raundi hii ni kujikomboa. Na kisema ukombozi nyinyi mnaelewa. Raundi hii ni kukomboa nchi yetu, ndio wale watoto wadogo wako shule wakuwe wakijua kwamba nchi yao iko imara. Mheshimiwa Robert Mbui, usikuje hapa bana, kuja hapa.
Asante, Your Excellency, I can be seen.
Wewe ni mkuu.
Si mnaniona?
Thank you.
Asante, Your Excellency. Your Excellency, yangu tu ni kusema kwamba wakati umeonekana ukiwa na Riggy G na ukaonekana ukiwa na Wamalwa na ukaonekana ukiwa na viongozi wengine hata Martha Karua, walisema ati nyinyi ni wakabila. Lakini Ruto na Raila wakikutana inasemekana ati hao ndio wana unite Kenya. Kwani unity ya Kenya ni ya Nilot peke yao? Kwani sisi hatuko Kenya hii? Na Your Excellency, unajua kuna kitu mimi nataka kusema. Kuna viongozi wako pale bunge, sababu nimekaa bunge, this is my third term. Wakati watu wa jamii moja wananyanyaswa, wanatolewa kwa committee leadership, wale viongozi wengine wamenyamaza. Mimi nakuja kusema wacheni kunyanyasa watu wa Mount Kenya, wanastahili kukaa kwa uongozi. Ndindi Nyoro arudishiwe kazi yake na wale wengine wapewe nafasi yao, washikane tuende mbele. Asante sana.
Asanteni.
Nilikuwa pia actually kuna mama mmoja amekaa na Riggy G sana, amemshikilia, anaita Kate Waruguru. Waruguru, asante, ameleta pia unajua anataka upande ule wa Laikipia. Basi wacha huyu mwingine awasalimie kutoka Matungulu, anaitwa Mwana Mule. Nataka kuongea? Sawa tu. Huyu mama
Vijana oye! Vijana oye, hebu nifanye hivi, nifanye hivi, vini vijana bana.
kumbe tumefunga njia, tujaribu kumaliza.
Ni jamaa amesimama kule atoke bana.
Yule amefungia wengine watoke jameni. Endelea 1 minute, yeah.
Watu wa Naro Moru mpo? Mi nauliza swali moja tu. Huu mzee anaitwa Raila ameshikiliwa na Mheshimiwa Kalonzo miaka 15. Akakula chapo siku moja kwa Ruto. Akaanza kusema alienda kuokoa Ruto kwa sababu aliona atatolewa na majeshi. Mimi nataka niseme kama mbunge ambaye nilikuwa katika kamati ya defense, wacha kuleta siasa yako ya uporojo na tumbo yako katika majeshi yetu. Majeshi yetu wanaheshimika Kenya mzima, na kama uliona wanajeshi wanataka kung'oa Kasongo, nani alikutuma ukaokoe Kasongo? Kasongo tutamng'oa ukiwa umemshikilia, na tutamng'oa ukiwa umekataa na yeye, na tutampeleka nyumbani na hatutarudi nyuma. Wewe kaa na porojo yako, na Wakenya wamejua wewe ndiye watermelon ile kubwa Kenya mzima. Mwenyezi Mungu awabariki.
Ngoja Daktari Makali Mulu asalimie kutoka, huyo amesoma sana pia hata economy nini. Huyo ako kwa kamati hiyo ya budget. Walikuwa na Ndindi Nyoro huyu.
Watu wa Naro Moru mupo? Mupo tena? Bwana Yesu asifiwe. Wapi nuru ya Kalonzo? Wapi nuru ya Riggy G? Kama vile imesemekana, mimi ni mtu wa mahesabu na tumekuwa kule mbungeni kwa muda, na wale mnaangalianga vile mbunge na Makanga wakaacha driver na nani? Driver ilikuwa driver na mechanic. Mungu awabariki sana.
Haya, mama huyu
Naro Moru mpo? Munapenda His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka? Wangapi watampea kura? Nĩ aigana magokĩra tene? Kaĩ mũtarĩ sure? Sa rĩu kĩrĩa ndĩrenda tũrũĩre thaa ici, vijana wetu wapate vitambulisho bure.
tuko kiratene. Thank you. Thank you.
Tumekataa kulipishwa.
Umefanya vizuri sana kusema hiyo Joyce, kwa sababu juzi Ruto mwenyewe ndiye alikuwa ameamurisha vijana watoe shilingi 300 kupata ID. Yeye juzi 2000. Sasa ku replace 2000. Yeye juzi akasikia vile tumeongea na vile watu akasema itatolewa, ameondoa. Sasa tunasema hii ile pesa yote vijana walikuwa wametoa warudishiwe. Wangapi wanasema hiyo? Na pia warudishiwe na wapatiwe vitambulisho kwa haraka zaidi. Tunajua ataweka break Mount Kenya na kwingineko ambapo yeye hauna ushawishi. Ni lazima vipatiwe IDs bila hata kuharibu dakika moja. Sasa sijui kama nani, Mheshimiwa Mawathe, 1 minute ndio tuondoke.
Mawathe, Mawathe, asante.
Hii mtu ya Embakasi Nairobi huyu.
Naro Moru oye! Naro Moru oye! Tunanyinywe, tunanyinywe arĩa mekũrĩa njĩtagwo Mawathe kana Mũciri na gũtirĩ Mũgĩkũyũ na Mũikamba katiguo mwana wa Mũgĩkũyũ aciarwa etagwo Mũciri katiguo na wa Mũikamba etagwo atĩa? Mũcili tiguo mwana wa Mũgĩkũyũ aciarwa etagwo Wanja tiguo na wa Mũikamba etagwo atĩa? Etagwo Wanza tiguo mwana wa Mũgĩkũyũ etagwo atĩa? Etagwo Mũmbi tiguo na wa Mũikamba etagwo atĩa? Etagwo Wũmbi tiguo mwana wa Mũmeru kana Mwembu aciarwo etagwo atĩa? Etagwo Mwenda na wa Mũikamba etagwo atĩa? Etagwo Mwendwa. Hena hiyo wimbo mũraiga hau ĩ muge tukarute Ruto katiguo tuthie mwĩtiari tũgokĩra tene tũgokĩra ĩ nanyue Tugokira tene, tugokira tene, tukarute Ruto katiguo. Eni. Haya, asante sana na Mungu awabariki.
Huyu Mkikuyu Mkamba huyu, makofi kwa Mkikuyu Mkamba.
Mko salama? Tuna
Hapa by popular demand awasalimie kutoka hapa Naro Moru. Wapi hiyo microphone? Mpatie kijana hapa. Wewe unahutubia mwenzako ama? Asante sana. Nimempa mic.